Jana tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2024, Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kwa niaba ya Rais na Amiri Jeshi Mkuu amewavisha nishani maafisa na askari wapatao 627 wa kanda ya kati inayojumuisha makao makuu ya magereza, mkoa wa Dodoma, Iringa, Singida, Tabora na Bohari Kuu. Katika sherehe hizo zilizofanyika asubuhi katika viwanja vya Gereza Kuu Isanga jijini Dodoma, zilihudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo wa kutoka vyombo vingine vya ulinzi na usalama, maafisa, askari magereza, watumishi wasio askari wakiwa pamoja na familia zao. Nishani zilizovishwa ni za aina nne ambazo ni nishani ya miaka 60 ya Muungano daraja la 4, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani ya utumishi wa muda mrefu na nishani ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema. Nishani hizo zimetunukwa na Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa kutumia madaraka yake aliyopewa chini ya kifungu cha 4 cha Sheria ya Shughuli sura ya 9 toleo la rekebu mwaka 2002 kama ilivyotangazwa katika tangazo la serikali namba 297A la tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2024 na taarifa ya kawaida namba 9 ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2024. Maafisa na askari 627 wa kanda ya kati waliovishwa ni miongoni mwa 2263 wa nchi nzima Jeshi la Magereza Tanzania Bara. Aidha, Kamishna Jenerali baada ya kumaliza zoezi la kuvisha nishani alipata fursa ya kuongea na waandishi wa habari na hii ndiyo kauli yake.
Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya zoezi la kuvisha nishani kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kama mnavyokumbuka katika kuadhimisha miaka 60 ya Muungano alitunuku nishani kwa maafisa askari wa vyombo vya ulinzi na usalama nchini, na kwa upande wa Jeshi la Magereza alitunuku nishani 2263 ambazo zimegawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza ni nishani ya miaka 60 ya Muungano. Kundi la pili ni nishani ya utumishi uliotukuka. Kundi la tatu ni utumishi mrefu, na kundi la nne utumishi mrefu na tabia njema. Sasa katika nishani hizo ambazo leo nimetunuku hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ni jumla ya nishani 227 kwa maafisa na askari wa kanda ya kati. Kanda ya kati inajumuisha makao makuu, Bohari Kuu ya Magereza, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, mkoa wa Tabora na mkoa wa Iringa. Ndio zoezi ambalo nimekamilisha hivi punde kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu.
Kuna mabadiliko gani sasa yataenda kutokea kupitia hizi nishani ambazo umezitunuku?
Kama ulivyoona, nishani ya Mheshimiwa Rais ametunuku ni 2263 ndani ya Jeshi la Magereza. Jeshi la Magereza lina maafisa na askari takriban 15,000. Utaona sio wote waliotunukiwa, ni wachache. Wachache hawa wamejipambanua kutokana na hao wengine, kutokana na nidhamu, maadili mema, utendaji wa kupigiwa mfano. Kwa hiyo nina imani kwa wale ambao hawakubahatika kutunukiwa, kwao itakuwa ni chachu ya kuwafanya wazidishe juhudi kwenye utendaji wao kwa kuzingatia nidhamu, kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, ili awamu ijayo Mheshimiwa Rais atakapotunuku nishani na wao wawe ni miongoni mwao. Na hao ambao wametunukiwa itakuwa ni sehemu ya kuongezea morali katika utendaji wao wa kazi.
Labda la mwisho, unawahimiza sasa nini hao ambao umewatunuku leo?
Ambao wametunukiwa leo, kitu cha kwanza ni kwamba waendelee ku maintain nidhamu katika utendaji wao wa kila siku, kwa sababu nidhamu katika jeshi lolote ndio uti wa mgongo wa utendaji, na mafanikio hupatikana pale kunapokuwa na nidhamu ya hali ya juu katika utendaji.
Je, nini kauli ya baadhi ya wavishwa nishani katika tukio hilo?
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Magereza Zefania Neligwa.
Mkuu wa Gereza Kuu Isanga Dodoma. Nimetunukiwa nishani mbili, moja ya Muungano na moja ya utumishi wa muda mrefu uliotukuka. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Tunamshukuru pia Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Afande CGP Mzee Ramadhani Nyamka kwa kutuvisha nishani hizi. Tunamwahidi au tunawaahidi utumishi uliotukuka katika kuwahudumia wafungwa magerezani. Ari itaongezeka katika utendaji wetu wa kazi, hivyo tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Magereza Matilda Amon Mlawa. Niko makamu mkuu kitengo cha michezo kama afisa michezo wa Jeshi la Magereza, na leo nimetunukiwa nishani ya utumishi uliotukuka na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana pamoja na nishani hii ya utumishi wa uliotukuka na nishani zingine ambazo zimetolewa. Tunamshukuru kwa kutambua hilo katika jeshi letu la magereza, na tunaahidi tutaendelea kulitumikia taifa kwa uaminifu na weledi uliotukuka sawasawa na nishani ambayo tumepata leo. Nishani hii inaniongezea hamasa ya kutenda kazi kwa weledi zaidi na uaminifu.
Sherehe hizo zilinoga mno baada ya afisa mmoja mwenye cheo cha kamishna msaidizi wa magereza kuwa miongoni mwa wavikwa nishani, huku siku hiyo hiyo ya tukio ikiwa ndiyo siku yake pia ya kuanza likizo ya kustaafu baada ya kutimiza umri wa ukomo wa utumishi wa umma kwa mujibu wa sheria.
Ya kazini naitwa namba P4478 ACP Stanislaus Boniface Kagali, ambaye siku ya leo nakuwa ni mstaafu, yani namaliza utumishi wa umma kwa muda wa miaka 38 na miezi 5.
Labda changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kipindi ambacho unafanya kazi?
Changamoto ambazo zipo za kawaida na ambazo nazo ni fursa pia. Changamoto za kwenye kazi, kuna masuala ya muda kazini, usipoenda na muda maana yake utakuwa umeenda tofauti. Kwa hiyo changamoto nyingi nimezipitia, lakini nasema zilikuwa ni fursa kwangu kunifikisha siku ya leo.
La sasa ukiwa unahitimisha leo muda wako kazini, unawashauri nini wenzako ambao ndio wanapokea kijiti kuendelea kuwatumikia wananchi?
Kwanza nawashauri wazingatie maadili ya kazi. Wakitaka kufikia umri niliofikia mimi, wazingatie maadili ya kazi, wafanye kazi, wasifanye kazi kwa hisia, wafanye kazi kwa kufuata taratibu na sheria. Wakifanya hivyo, naamini kabisa watafikia hatua niliyofikia mimi leo. Lakini pia wajitunze. Wajitunze kwa sababu mimi nikiwaambia watu na miaka 60 watu wanakataa. Wajitunze, lakini jambo kubwa kabisa, Mungu. Wasimwache Mungu. Wasali, wafanye mambo yao yote, lakini pia na mazoezi wafanye. Mungu atawajalia watastaafu kama nilivyostaafu mimi kwa miaka 60.
Maafisa na askari mliotunukiwa nishani, hongereni sana, lakini msibweteke, bali iwe chachu ya kuongeza nidhamu, ari na kasi ya kufanya kazi kwa juhudi na maarifa. Na kwa upande wao ambao hamjabahatika kuvishwa hizo nishani, fahamuni kuwa wakati ujao itakuwa zamu yenu. La msingi ni kuendelea kujituma kazi kwa uadilifu mkubwa. Ni mtayarishaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.